Chicken cage ni keji rafiki kwa kuku, kwa tajiri na kwa wale wahudumu. Kwa nini tunasema ni rafiki? Moja, kama unavyoona hawa kuku tumewaweka hapo, wana mwezi mmoja na wiki moja, lakini kuku wako comfortable.
Maana ukitoka Dar asubuhi Arusha unaweza ukaingia saa 11
Kuku wanaweza kula, wanaweza kunywa maji kama unavyoona huyu anakunywa maji.
wakati Dodoma gari ikikimbia.
Pia kinyesi chao wakitoa, unaona bati ndio zinapokea kile kinyesi na ni rafiki kwa kusafisha. Jambo lingine la hizi economy chicken cage, tunaanza kufuga kuku kuanzia siku moja. Kifaranga cha siku moja kinakaa ndani ya hii keji, kinalelewa hapa, hamna tena kuandaa keji zingine tofauti au kufugia chini kutengeneza zile brooding. Hapa hapa ndo tunafanya brooding area, na kuku wetu watakuwa hapa mpaka anakuwa kuku mkubwa, maisha yake yote yatakuwa ndani ya hii cage. Kitu kingine kizuri, hizi keji tumetengeneza kwa vyumba vidogo vidogo. Kila chumba kinaweza ikachukua kuku kuanzia 30 mpaka 33, na kuku wanakaa vizuri ukilinganisha na zile keji za Mchina. Na hii itakupa faida wewe mtazamaji. Moja, kama ni kuku wa mayai watataga kwa wingi, yale mayai hayatakuwa na crack, hayatakuwa na uchafu, wala kuku hawawezi kuanzisha tabia mbaya ya kula mayai. Kwa hiyo mayai yote utayapata yalivyo, na ukipeleka sokoni wale wateja wako watafurahia hiyo bidhaa yako. Kama unafugia chini utapata mayai machafu, utapata mayai yenye kreki. Pia itashawishi kuku kuanza kula mayai na wewe utakuwa umepata hasara. Na sisi tunakuambia wewe mtazamaji, ukihitaji hii huduma ya Economy Chicken Cage inapatikana kwa Tanzania nzima. Tuna mafundi wengi wanatembea mikoa yote Tanzania. Na sisi tukishakwambia tunakuja kufanya kazi, hatubabaishi. Fundi atakuja, atakaa mpaka kazi ikamilike, ndio ahame kituo aende kufanya kazi ya mtu mwingine. Basi karibu Mkulima Smart, karibu tukuhudumie. Anza kutumia Economy Chicken Cage.
Yaani gari ya Dar inaposhukia ndio mwisho, inaposhushia ndio mwisho.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.